Refresh.
Ukizungumzia kundi ambalo limefanya poa sana kipindi cha nyuma, huwezi kuacha kutaja kundi la Mtu Chee ambalo lilikuwa linajumlisha wasanii kama Stamina, Young Dee pamoja na Country Boy. But probably some fans wanaweza wasijue sababu ya kundi hilo kuvunjika. Lakini Country Boy kafunguka that apart from kuwekeza time yake pamoja na energy plus money kwenye kundi la Mtu Chee, still things didn't go well. Sababu kubwa ikiwa Stamina na Young Dee kutokuwa na maelewano mazuri. On Refresh, msikilize Country Boy huyo hapa akienda deep kwenye story hii hapa.
Mimi kwanza ndio mtu ambaye naweza nikasema nilikuwa nimejiwekezea nguvu yangu nyingi sana kwenye swala Mtu Chee. Kama unakumbuka, kipindi ambacho Mtu Chee inafanya vizuri pia, Stamina alikuwa anatoa ngoma zake kama solo, Young Dee alikuwa anatoa ngoma zake kama solo, lakini mimi nilikuwa sina ile nafasi ya kutoa audio zangu kwa sababu mimi ndio mtu pekee ambaye nilikuwa na push. Kuna matatizo ambayo yalikuwepo ndani ya kundi, madogo madogo, kupishana pishana. Nadhani hiyo ilikuwa ni Stamina na Young Dee. I didn't know what happened, lakini Stamina na Young Dee walikuwa kidogo hawa get along katika maelewano. Pengine labda kuna vitu ambavyo wanavijua wenyewe, lakini mwisho wa siku ile ilileta pia uhasama, kuchelewa kurekodi kwa kazi, ufanyaji wa kazi pia. Lakini ukizungumzia Mtu Chee, mimi ndio mtu ambaye nime lift up, mimi ndio mtu ambaye nilikuwa nahangaikia, mimi ndio mtu ambaye nadhani nilikuwa na provided videos sometimes. Umeona, nilikuwa nalipia videos kama video ya 100, I was the one ambaye nimehangaikia mpaka imeshutiwa, umeelewa bwana. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa naiwekeza sana nguvu Mtu Chee, lakini mwisho wa siku wenzangu wakawa na malengo mengine, au pengine walikuwa wana uhasama wao wenyewe binafsi, kwa mfano kila mtu alay low. Lakini ikija kwangu mimi najikuta wote ni washikaji zangu, wote ni wanangu. Kwa hiyo ikafika time tukasema okay, basi kila mtu afanye mambo yake, tuache tu toto na drama ambazo zinaendelea, kwa sababu tuna vipaji vikubwa na Mtu Chee ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Nadhani sasa hivi tungeongelea moja kati ya makundi bora ambayo yaliwahi kutokea Tanzania, yangeendelea kufanya vizuri mpaka leo hii ni Mtu Chee, kwa sababu ilikuwa ni chemistry nzuri. Tulikuwa tunaweza tukafanya vitu vikubwa na watu walitupokea kwa ukubwa sana, lakini ndoto zimeishia katikati kutokana na kwamba labda pengine ulikuwa utoto. Sasa hizi nadhani unaweza kuona Young Dee ni mkubwa na mtoto, mimi na mtoto, Stamina na familia, nataka kuoa. Kwa hiyo nadhani sasa kila mtu amekua. Kwa hiyo na katika ukuaji amejikuta Young Dee yupo kwa T-Touch, Stamina yuko na Rostam na Roma. Mimi pia I have to move on, umeelewa? Na mimi pia ilibidi ni move on kwa sababu Mtu Chee ilikuwa inanifanya inanibana kuwa country boy as country boy, kwa sababu nilikuwa sina nafasi kubwa, lakini I'm thanking God. Nashukuru mashabiki pia nimeweza kufight kutengeneza jina langu, nimefika hapa nao tunafanya kazi and we good. Mtu Chee haipo tena, lakini tuna urafiki, tuna ukaribu, tunaweza tukafanya chochote anytime, like featuring and all that.
Excuse me, can I talk to you, sugar? Kona unavyocheza toka muda. Ungekuwa hapo ungenivunja, maana viuno navyokata haki ya Mungu ningekufa. I swear, I swear you gon' drive me crazy. The way you put it down, baby. I swear you gon' drive me crazy, maana viuno navyokata haki ya Mungu.
Refresh.